Ninataka twende tuanze pale, nataka uandike. It makes you to forget all your toils. Inakufanya usahau taabu zako zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muulize mtu aliye karibu nawe, unajua maana ya favor, kibali? Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza tu, mwambie kibali ni nini kwako? Eh? Ama kibali ni kupata mzee umetosheka? Eh? Mimi nimepata mama Elikana, nimetosheka. Haleluya. Eh? Sasa ona amepata mama Israeli, ametosheka. Haleluya. It is going another extra mile, knowing God. Haleluya. Na Mungu anajidhihirisha kwako. Kwa sababu angalia watu waliopata neema, kibali. Angalia watu waliopata kibali katika Biblia, hawakuwa watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa watu wa kawaida. Wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yosefu katika kitabu cha Mwanzo 41:51. Naomba tusome. Mwanzo 41:51. 41:51. Inakufanya usahau taabu zako. Favor ikija inakufanya wewe usahau taabu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kuna zile ambazo zinakuja tu za kawaida za kuja. Hiyo ni ya kuja tu na kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu atusomee hiyo tafadhali.
Mwanzo 41:51. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa wa kwanza Manase.
Manase.
Maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote.
Haleluya.
Na nyumba yote ya baba yangu.
Kwa nyumba yote ya baba yake. Huyu ni Yusufu. Ameenda Misri. Ameuzwa kama mtumwa. Amekataliwa na ndugu zake. Lakini akauzwa. Alipouzwa, akanunuliwa. Akanunuliwa na mkuu wa Misri akaenda Potifa, akaanza kumnunua. Akamfanya houseboy. Hapo ndio Mungu akaanza kufanya urejesho wa Yusufu katika kupitia ile kibali Yusufu alikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo Yusufu akaanza kupata kibali katika nyumba ya Yusufu. Potifa akaanza, na Biblia inasema, na chochote Yusufu aligusa katika nyumba ya Yusufu, Potifa, iliongezeka. Haleluya. Kibali inakufanya uongezeke. Kibali inakupa neema ya kuongezeka. Haleluya. Inua mkono yako, sema, Bwana Yesu, naomba leo asubuhi ya leo unipe neema hiyo ya kuongezeka. Katika jina la Yesu, pigia Yesu makofi mazuri.
Nataka nisome kitabu cha Luka mlango wa 5.
Luka matua 5 alo aisum.
Alafu tutaendelea.
Nikipuo dukuya.
Kitabu cha Luka mlango wa 5.
Mpalai e Luka matua 5.
Kuanzia mstari wa 17 na kuendelea.
Aiteru orkereri le 17 nelo dukuya.
Inasema, ikawa siku zile mojawapo,
Nejo, ore tenena olong'i,
alikuwa akifundisha,
egira aiteng'enisho,
na Mafarisayo, na walimu wa Torati,
ore Irfarisayo, ormalimuni naa le Torati,
walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji,
negira apa atoni teine, lootupukutuo toorkijijini pookin, e Galilaya, o Yahudi, o Jerusalem.
cha Galilaya, na Uyahudi, na Yerusalemu, Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
Ore engolon Enkai Netii apa piishiunye.
Na tazama, wakaja watu,
Ng'ura neponu iltung'anak,
wamemchukua mtu kitandani,
oyautua oltung'ani terruat,
Mtu mwenye kupooza,
Oltung'ani apa oinyale osesen ashu terria.
Wakataka wampeleke ndani Na kumweka mbele yake.
Neyieu apa neya atua. Nepik dukuya enye.
Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani
Ore peelau erishata nayai najing'ie atua
kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari,
tenkaraki ilo turrur looltung'anak, neked shumata enkaji,
wakapisha katikati ya tofali
nejo neimie empolos oomabatini idie eshumata, nejo nitadou ninye werruat enye
ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Netii ake katikati e Yesu.
Yesu alipoiona imani yao,
Ore peedol Yesu enkirukoto enye,
alimwambia, ewe rafiki,
nejo iyie lashore,
umesamehewa dhambi zako.
Kitapalikiaki ing'ok inonok.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Nataka kuzungumza kwa ufupi sana Ujumbe ambao nimeupa kichwa,
Ayieu nairo tendorrop oleng. Ororei laishoo elukunya,
kuchukua hatua ya imani.
Aya eroruata enkirukoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kuchukua hatua ya imani.
Aya eroruata enkirukoto.
Hebu salimia mtu mwambie kuchukua hatua
Oroki oltung'ani tiaki aya eroruata Enkirukoto.
ya imani. Mtumishi Samuel alitufundisha kuhusu kibali,
Eteng'ena Yesu osinka le Nkai enkipirta eomom.
Lakini bila hata kuchukua hatua ya imani,
Ata siinye omom ore eitu iya eroruata,
utabaki tu kusema kwa mdomo,
nilo ake airo tenkutuk,
utaishia tu kuimba kwa mdomo.
Nilo ake arany tenkutuk ake.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Tunahitaji kuchukua hatua ya imani
Kiyieu nikiya eroruata enkirukoto
ili tumuone Mungu akitusaidia.
Pee kidol Enkai eretito yiok.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hakuna vile tutamuona Mungu akitusaidia,
Meeta enikinko pee kidol Enkai eretito yiok, tenilepunye yiok Enkai neya yiok irkulie roruat
Mungu akituinua na kutupeleka viwango vingine kama hatutachukua hatua ya imani.
Tenemekiya eroruata enkirukoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Hakuna vile tutamuona Mungu akitutendea mambo makubwa.
Meeta enikinko pee kidol Enkai eesita mbaa sapukin.
Hakuna vile tutamuona Mungu akitubariki
Meeta enikinko Enkai emayianita yiok
kama hatutachukua hatua ya imani.
Tenemekiya eroruata enkirukoto.
Ili tumuone Mungu akitupeleka mbali,
Pee kitum atodol Enkai aita yiok enelakua,
lazima tuamue kuchukua hatua ya imani.
Lazima pee kiiruk nabo aya eroruata.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Tunasoma habari za watu ambao walimlete mtu kwa Yesu,
Kigira aisum enkatini oltung'anak apa oyawua oltung'ani atua Yesu.
Watu ambao walimlete mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa amepooza,
Oltung'ani apa oltamoyiai apa oshomo apa amuoyu omuoi oleng.
Ugonjwa wa kupooza,
Emoyian eji emoyian kupooza.
Ugonjwa wa kupooza,
Yeah.
Ugonjwa ambao ulikuwa umemtesa yule mtu.
Emoyian naa Naisilisila apa ilo tung'ani.
Ni ugonjwa hatari sana. Ugonjwa wa kupooza ni ugonjwa mbaya sana. Ni ugonjwa ambao
Ore ina moyian naar oltung'ani enchoto nabo,
unafanya mtu awe unamlemaza mtu
ekiko oltung'ani metaa ormaima
katika ile hali ya kawaida, hali ya mwili.
Tiatua empukunoto osesen.
Na Biblia inasema hawa watu walimlete huyu mtu kwa Yesu wakiwa wamembeba na kitanda chake,
Nejo Biblia ore kulo tung'anak naa ketanaputua ele tung'ani werruat enye.
Na wakachukua hatua ya imani
Neya eroruata enkirukoto.
Na wakaamua kumpeleka yule mtu kwa Yesu.
Nemut nabo aya ele tung'ani atua Yesu.
Biblia haisemi walikuwa wamemtoa yule mtu wapi,
Eitu elimu Biblia ajo kai apa itung'ua ele tung'ani,
lakini waliamua kumleta kwa Yesu.
kake iruko ayaki Yesu.
Biblia haisemi kwamba amekuwa mlemavu kwa muda gani,
Eitu elimu ilarin otaa ormaima,
lakini Biblia inasema kwamba waliamua kumleta kwa Yesu.
Kake etejo Biblia nemut ayau atua Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Na wakamlete wakiwa wamembeba juu,
Neyau egira anap teshumata.
Na walipofika pale, kwa sababu ya umati wa watu,
Ore peebau ine, ore tenkaraki enkumoi oltung'anak,
watu wengi walikuwa pale, kila mmoja alikuwa na la kwake,
otii apa inewueji, amu eeta apa oltung'ani pookin eyieunoto enye, Kila obo eeta apa enyamali enye.
kila mmoja alikuwa na tatizo lake. Na walipofika pale
Ore peebau ine
na wakakosa nafasi ya kumpitisha,
nelau erishata najing'unye, nejo Biblia nji, neya eroruata enkirukoto.
Biblia inasema kwamba walichukua hatua ya imani, Wakaamua kwamba huyu mtu liwalo na liwe, lazima tumfikishe kwa Yesu.
Niiruk ajo ore ele tung'ani, nchoo eeku enaaku, Lazima pee kintabaiki Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Mwambie mtu lazima tumfikishe kwa Yesu.
Tiaki oltung'ani lazima pee kintabaiki atua Yesu.
Lazima tufanye nini?
Lazima pee kinkaja?
Tumfikishe kwa Yesu.
Pee kintabaiki atua Yesu.